Asante ndugu Spika. Ningependa kushukuru sana. Jambo la kwanza nimekuja kupeana facts. Hakuna mahali kwa katiba imeandikwa kwamba wewe kuwa CS lazima ukuwe na degree. Hamna. Hiyo ni katiba ya Rwanda. Ya Kenya hakuna mahali imesema kuwa CS unafaa kuwa na degree. Hakuna mahali imesema kuwa principal secretary unafaa kuwa na degree. Na framers wa katiba walijua kwamba mtafika wakati kutakuwa na ministries zingine zenye labda Wakenya hawajasomea. Mtafika mahali mwanze kufanya mambo ya space engineering na Wakenya hawajasomea mambo ya space, labda mtafika mahali mwanze kuongea mambo ya marine na mnataka CS wa marine kwa sababu mmemaliza area zingine zote, mmejenga nchi kwa area zingine zote, na labda ndio sababu hata hiyo katiba haija limit kwamba president appoint Mkenya kwa CS. Wakenya hawajasoma hiyo katiba, unaweza appoint hata foreigner kuwa CS, bora aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa katiba, aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa Wakenya. Hakuna mambo ya masomo kwa katiba, kwa mambo ya CS. Hakuna mambo ya PS, mambo ya katiba ya masomo. So kwa hilo ningependa kuliweka wazi. Jambo la pili, ndugu Spika, tumezungumzia hapa mambo ya Gachagua na watu kutaka kumshika kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya mada kwamba kuna watu walikuwa wametaka kuna watu wamehojiwa. Ukweli wa mambo ni huu kwamba wale waliingia parliament hawakukuwa Gen Z, wale walivamia. Kulikuwa na maandamano ndani ya maandamano. So kuna maandamano moja ili take over nyingine na wakaamua wakaingia mle ndani.
Na ujue DCI yako hapa, ongea tu.
Hamna nchi, hamna nchi. Mimi ni NRM. Mimi ni NRM. Mimi ni NRM. We fight big battles. We fight big battles. My brother, you can tell them. We fight big battles. Wacha hiyo yenye mnasema. So kuna watu wanatuambianga hapa ni Mau Mau. Let me tell you this. I've taught history. Hakuna mahali kwa vitabu za historia zimesema kwamba one of the factors yenye ilifanya Kenya kupata independence ilikuwa Mau Mau huo. In fact, ukiandika Mau Mau unaangushwa. Because waliweka by 1952 walipokuwa wanaweka state of emergency, by 1956 Dedan Kimathi alikuwa amenyongwa, wakalift state of emergency, wakachukua jamaa hapa anaitwa Johnson Kamau Muigai wa Ngengi. Hakuna kitu inaitwa Jomo Kenyatta, hiyo ni yenu. Anaitwa Johnstone Kamau Muigai wa Ngengi. Alikuwa actor, alikuwa mitarida. Hakuna mahali imesemekana alifight mambo ya Mau Mau. Nionyesha msitu mmoja mwenye Jomo Kenyatta aliingia ndani. Hakuna hata moja. Na akagrab more than any other president in post independence Africa. Nyerere hakugrab hapa East Africa, Nyerere hakugrab, Obote hakugrab shamba, so he grabbed.
Who are you talking about?
I'm talking about Johnson Kamau Muigai. These are facts. Stubborn facts. Enda fungua Ndung'u Land Report. Enda fungua TJRC report. We are talking facts. Now listen to me. We are saying that Arap Ruto, kama anapenda hii nchi, afungue Truth Justice and Reconciliation Commission report. Afungue Ndung'u Land report. We cannot have a tribe inahamishwa kila mahali kila mwaka kulikuwa na violence za elections. Inahamishwa na walikuwa na mashamba yao hapa. Mashamba yako hapa. We cannot allow this to continue. Kwamba kila baada ya miaka 5 lazima watu wahamishwe, lazima watu wapigwe, lazima kuwe na fujo, watu wanahamishwa kabila. Kikuyus have land, msiwahi danganywa. There is a lot of land here. Now, tumesema hivi, Gachagua afai atolewe kama deputy president. The only thing yenye inaweza mtoa ni conference itengenezwe, delegates conference itengenezwe. Wakati watakuwa wanatafuta deputy party leader, that is when he can come out of the party. Na waseme tumeweka mtu mwingine akuwe running mate wa Arap Ruto. Meanwhile, baba wa taifa Raila Amolo Odinga anaenda AU. Nimesikia mtu hapa akisema ati anaweza anguka. We shall close come if there will be any embassy ya nchi ambayo haitavotia Raila Amolo Odinga. And this is not a threat, this is real. This is real. Embassy yoyote ya Afrika yenye haitavotia Raila Amolo Odinga, kama iko hapa, please close shop and go home. Hiyo embassy tutafunga. You cannot be in our country na tumetoa Raila Amolo Odinga anaenda African Union na hutaki kupigia Raila Amolo Odinga kura. So hiyo mjue hivyo. Young people, Raila Amolo Odinga akienda AU, tengenezeni makampuni hapa. Wakitaka mayai Angola, ni kampuni za Wakenya zinapeleka huko mayai. Wakitaka waru Seychelles, ni kampuni za Wakenya zinapeleka waru. Now, miraa, muguka na nini yote tuta supply because Raila akienda pale, those are opportunities for Kenyans. Last but not least, the issue of Gen Z. Hamwezi tengeneza party inaitwa Gen Z kwa sababu itakuwa kinyume cha katiba. Lazima muinvolve kila mtu, na hiyo tuliwawarn mapema, tukawaambia mkikuja na kubagua wengine, hiyo si historia yangu kama NRM, nakwambia uhalisia wa historia ya dunia. Ukitengeneza movement yote ya kutenga watu, huwa msucceed. Lazima muhakikishe everyone is in there. Now, ikiwa hiyo chama itakuja na labda 2027 mseme mumeleta Muhoho, kwa sababu mnaweza amua Muhoho akuwe flag bearer wa Gen Z, mjue kwamba Wakenya hawatakuwa na kubali one people, not, we don't have a problem. Kama kutakuwa na Mkikuyu mwenye anaweza kutupatia president kama Kibaki na wakuja hivyo kwa msururu, we don't have a problem with that. Lakini hamtakuwa mna recycle one family, mnatuletea sasa amejificha nyuma ya Gen Z, mnatuambia ati yeye ndiye atakuwa sijui nani. My friend, Kenya sio kioski ya mtu. 2032 Raila is still young. 2032 Raila is still young. Mjue hilo. Ni kwenda tu, akienda AU, ataenda gym, atafanyiwa masaji mwili, atarudi hapa 2032 as fresh and as fit as a fiddle. Saa ile Arap Ruto anatoka hiyo State House. Hii kitu we must take it to Siaya because sisi Waluhya tuliambiwa, na unajua Waluhya na Jaluo ni kama matako mbili ya mwili mmoja, hawezi achana, hawezi achana. So tuliambiwa ufalme wetu, uongozi wetu itakuja tokea kwa lake. So kama Gachagua hajajipanga, mi naona because hizo ministries nimeona wakipatia ODM ni za kutafuta war chest ya kucampaign 2032. So watu wajipange, nyumba tutaipanga, and then wale wataki kujipanga sisi tutawapanga. Thank you very much, Mr. Speaker.